Ni kitu chema, hili ni jambo jema, basi lolote kwa wizani wowote usikidharau. Kuna baadhi ya watu hawapendi basi tu salamu tu anaitikia tumboni tumboni tu. Kuna mlango mzima katika Qur'ani unaelezea umuhimu wa kuitikia salamu kuanzia kutoa salamu. Ndio maana kila wakati nawapendea na nyie mpata kheri, nikitoa salamu na nyie muitikie. Tena piga kelele tu nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayo ndio maamkizi ya peponi. Peponi hakuna oya, poa, mambo, habari gani? Peponi hamna habari gani. Habari gani inakuhusu nini peponi? Watoto wasaingia peponi. Kule assalamu alaikum, basi wewe unajibu wa alaikum salam, kama unaongeza wa alaikum salam wa rahmatullah. Mimi nikifika assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe fika wa barakatu, sawa? Alafu unaongeza vitu vingine, unakimbilia shikamoo. Kuna watu washagombana, mtoto wako aniamkii, salamu kwanza ndio shikamoo. Haya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kufanya jambo hili kubwa katika historia ya umri wetu leo huu. Naam bwana. Tumebahatika kupata hizi rakaa mbili, lakini kabla hapo tumepata kusikia hutuba mbili. Tusemeni alhamdulillah. Wenzetu huko umesikia hicho king'ora hicho? Mtu aenda hospitali huko. Anakwenda hajapata hutuba huyo, hajapata rakaa mbili. Lakini kuna wengine hawaumwi hawafanyi chochote, ndio hizo oni unazosikia hizi. Wanatafuta maisha, hawajui kama maisha yako huku. Umeona katika wito wa ile inaitwa adhana, baada zile Allahu Akbar 4 na ashhadu an la ilaha illa Allah 2 na ashhadu anna Muhammadar Rasulullah 2, imekuja hayya ala swala, sawa sawa, 4 2, kisha imekuja hayya ala alfalah nazo 2. Hapa katika hayya ala alfalah ndio kwenye maana ya adhana. Katika hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, hapa ndio adhana yenyewe iko hapa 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 hapa. Umeelewa? Hata ikipigwa ya ajemi kama ile tuisikia hapo juu, alipofika pale ukaona mimi macho yangu yametetemeka kidogo pale katika hayya ala alfalah. Maana yake nini? Tafsiri yake njoo katika mafanikio. Si uko dukani unauza na kupokea chenji, unaambiwa mafanikio sio hayo, acha kuuza, njoo huku, hayya ala alfalah. Uko barabarani paki gari, njoo huku, ndo hayya ala alfalah. Mwenyewe uko pale barabarani unaona yale unaoyatafuta pale ndio mafanikio. Mungu anakuambia hayya ala alfalah, huku huku, njoo huku huku, sio huko. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesikia ile hayya ala alfalah na tumekuja huku. Tusemeni alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na ndipo aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkiyakamilisha mambo yenu mema semeni alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hapa tuna ndoa hivi sasa, na waomba wale wote wahusika wa ndoa hiyo au ndoa hizo waje huku mbele. Bwana harusi aje mbele huku na wali aje huku mbele. Ama mashahidi sote ndio mashahidi wenyewe sisi. Njooni huku, baada ya haya tunaoyafanya insha Allah, basi tutaingia katika hilo jambo. Na nafikiri ndoa ziko mbili hapa kwa namna nilivyopokea. Kaa hapo bwana harusi, nielekee mimi huko. Tufike milioni 2, tuseme ni insha Allah. Nilisema hivi bwana harusi mwingine yule kule ndio eh? Nilisema pesa jamani zinatakikana hata katika mambo haya ya dini haya. Inatakikana mzigo.
Hela sana. Mambo hayaendi isipokuwa pesa ipatikane. Lakini na akhera pia pesa zinatakikana, japokuwa kule hatuendi kununulia vya kununulia, zinakwenda kutusaidia kupambana na hali ambayo tutaikuta kule. Jamani, bwana harusi mwingine huyo, mpeni nafasi hapa. Sheikh Ramia, njoo kai hapa, nilikuwa sijakuona kaka, upo? Na wewe bwana umezidi tadharui, umeinama mwanzo mwisho, sijauona uso wako. Khalifa wangu kaa hapa, sijakuona kaka, kaa hapa. Alafu amina, egemea hapa. Ehe. Fedha hizi zinatakikana duniani na akhera. Na tafadhali yasikilize vizuri maneno haya, alafu mwenyewe utajiona namna unavyotoa. Duniani tunazitaka kwa sababu hata mimi kusimama kwangu hapa pesa. Tumsalie Mtume Muhammad. Pesa. Lakini uzuri wa mandhari yetu haya ni pesa, na kila kitu pesa. Hatuwezi kufikia pahala ila tuwe na mahela. Usiogope kutafuta hela, ili mradi unatafuta kwa njia ya halali na uzitumie kwa halali. Masala Mungu ataniletea hicho kitu hakuna. Panga nyanya, uza mifagio, safisha vyoo, chimba mashimo. Umeona? Hata kafanye kazi ya kuchimba makaburi, lakini usichimbe bure kule makaburini. Kuswalisha, usiswalishe bure. Labda utakapokuwa sasa ushajiweza kama mimi, hapo unaweza kuanza. Lakini ndio kwanza unaanza kuswalisha mzee, fedha. Maanake unaweza usiswalishe wakati ule ukawa unawaswalisha watu wa nyumbani. Unaswali sasa alafu hamna kitu kutoka pale. Tafuta hela, kuwa na hela. Na hakikisha watoto wako hapo utakapokufa umewacha nao wana hela. Maneno ya Uislamu haya. Umesikia Sheikh Muhammad? Aliwahi kutokea darweshi mmoja enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua fikra za kidarweshi. Akamwambia Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama, mimi mali yangu yote naitoa sadaka. Yote. Akamwambia watoto wako je? Sasa watatafuta wenyewe. Jamani, jawabu sio jawabu. Na nyie wengi mnasema hivi. Akamwambia sikiliza, innaka antadhara iyalaka aghniyaa khairun laka min antadharahum alatan yatakafafuna aidi nas. We acha fikra kidarweshi, anamwambia kuwaacha watoto wako wanajiweza, wanajikimu kwa juhudi zako wewe, maisha yao yanakwenda vizuri, ndio Uislamu huo. Anasema hii ndio khairu laka. Mtume akitumia neno la khair lina maana kubwa, ni kheri na ni wajibu kwako. Min antadharahum alatan, kuliko kuwaacha maskini yatakafafuna aidi nasi, wanawaombaomba watu. Mswalie Mtume Muhammad. Unafanya juhudi gani kuwaacha watoto wana uwezo? Ndio Uislamu. Kwa hiyo hela inatakikana duniani, tafuta fedha ule wewe na watoto wako uachie mzigo. Lakini akhera tunapokwenda pia zinatakikana fedha. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ndiyo maana mwanadamu akifa, kipindi kile roho inatoka, atakuwa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Unaona maneno haya? Ambe Mungu, Mungu we, naomba usiniue sasa hivi, akhirni, yani nipe muda. Mwenye kauita ajalin karibu, muda wa karibu karibu, nikuache ufanye nini? Ambia fa asaddaqa, ili nipate kutoa sadaka. Mwanadamu hapa hachagui fa uswalia, kwamba usiniue nataka nikaswali. Laula akhartani ila ajalin qaribin fa ahuja, nirudishe muda mfupi ili nikahiji. Asemi hivyo, Laula akhartani ila ajalin qaribin fa asuma, fa usababia, nicheleweshe cheleweshe kidogo nisife ili nipate kufunga. Mwanadamu haombi kufunga. Au fa atazawaja, kama mabwana hapa, bwana usiniue mimi nataka kuoa. No, ataomba sadaka, niache muda kidogo ili nitoe sadaka. Jiulize, kwa nini mwanadamu ataomba asiuliwe hapo kwa hapo ili apate kutoa sadaka? Kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu mbili kubwa, ziko nyingi lakini mbili, kutokana na mabwana hawa wanaona na wachelewesha hapa, wanaona msiwe na wasiwasi, kila kitu kina wakati wake. Bwana, unajidai tasbihi, ufanyi subhana hapo, ufanyi chochote hapo, unawaza nyumbani tu, usiwe na wasiwasi, mimi nakujua vizuri. Lakini fanya subhana, fanya fanya fanya. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu mbili. Ya kwanza, mwanadamu yoyote, hata mimi, kabla roho haijatoka, wakati ule ndio tunakufa sasa, mwanadamu yoyote anaoneshwa wapi anakwenda kufikia, sio atayakuta huko huko. Roho inatoka na anaambiwa mzee, pale ndio unapokwenda, ima peponi, Mwenyezi Mungu atuingize peponi, au motoni, Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Lakini kabla hujatoka unaambiwa mzee, mahabati yako pale. Umeelewa mzee Hashimu? Unafikia pale. Ndio yule mmoja katika maswahaba wakati amekufa katika vita vya Uhudi, Saadu bin Rabia. Saadu wakati anakufa wamemkuta maswahaba wenziwe, roho inatoka, na wametumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watafute vya kuwatafuta, wakamkuta huyu yupo katika hali hii. Wanajiuliza, huyu kwa hali aliyokuwa nayo, maanake wamemkuta, historia inasema wa huwa yatanafasu anfasahu al-akhira, anapumua pumzi zake za mwisho, kama wale wachinjaji wanaochinja kwa utaratibu wa fiki inavyotaka. Wamemkuta fi harakati almadhbuhi, kichinjwa kile kifiki kina njia tatu, kuna hayatu mustamira na kuna hayatu mustaqirra na kuna harakatul madhbuhi. Njoo bondeni kule tutakuelekeza mambo hayo. So unachinja tu, ili atayechinjwa atakayekuwa halali ni yupi? Ni yule aliyekuwa katika hayatu mustamira au hayatu mustaqirra au harakatul madhbuhi. Harakatul madhbuhi haitakiwi, maanake harakatul madhbuhi ndio mtu anakufa hata umfanyeje aponi. Sawa sawa, ndio wamemkuta katika hali ile, yatanafasu anfasahu al-akhira, wakasimama, ilhali Mtume kawaambia wafanye ile kazi, majeruhi wawaweke katika kundi la majeruhi na waliokufa wawaweke katika waliopata shahada. Sasa huyu yupo katika harakatul madhbuhi, tufanyeje? Tumweke katika waliokufa kabisa au tumweke katika majeruhi, kwa sababu roho haijatoka kabisa? Mmeelewa vizuri? Wakasimama akiwemo Muadhi bin Jabal alilomtaja hapa juu. Tufanyeje? Tungojee afe au twende tukirudi ndio tumweke katika waliokufa? Yule Saad bin Rabia akawasikia na akawaona na akajua kwamba hili ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni task force inayotumwa na Mtume kufanya kazi hii. Akaambia sikilizeni, Mungu akampa kauli, sikilizeni, msipate tabu, mie niekeni kabisa katika kundi waliopata shahada, niekeni huko. Lakini kabla hamjaniweka huko, hapa ndio kwenye mada yangu, anawaambia nendeni mkamwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu la rasulullahi haqqan, nendeni mkamwambie yule ni mtume wa kweli, balagha risala, amefikisha ujumbe, wa nasaha al-umma, na ameunusahi umma vizuri, watarakaha ala almahajjati albayda, na ameufundisha vizuri, ameuacha katika. Nendeni mkamwambie mtume asiwe na wasiwasi tena, mkamwambie inni la ajidu raihata aljanna, sijakufa lakini tayari harufu mzuri ya peponi hapa hapa nishaipata. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu na sisi atupe mwisho huo, sio unakufa unaliona shimo la moto linakuita. Ndio nikasema yoyote wakati roho yake inatoka hajakufa kabisa, anaona akishakufa tu pale au hapa.
Mungu atujalie sisi tuishie upande wa kulia. Ndio maana mwanadamu wakati roho inatoka anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niache nikatoe sadaka alafu ndio uniue. Kwa nini? Anaonyeshwa kila ambacho amekifanya na malipo yake, lakini akitizama malipo ya sadaka namna yalivyokuwa makubwa, anasema lile ndio jambo la kufanya. Ya Rabbi, usiniue, niache kwanza nikatoe sadaka, kwa sababu sadaka ina malipo yale. Inathibiti, waman yudha'ifu Allah waman yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lah. Mungu mwenyewe anasema, nani anamkopesha Mwenyezi Mungu ili Mungu amzidishie? Umetoa baada ya maneno haya? Toa. Ndio juhudi zenyewe hizo. Maneno unaweza kuyaona kama burudani, tatizo lako sio burudani. Haya yananitayarisha mimi na wewe unaosikia. Kabla ya kufa tutaonyeshwa kila tulichokifanya, swala zetu, saumu zetu, hija zetu, na yale mabaya tuliyofanya, ukali wetu. Unasikia ukali na huwezi kujua, kutongoza tongoza kwetu, unaambia yale ndio mawazo, yale malipo yangu ya kutongoza yale, kubana jicho, kila kitu, wizi, utapeli. Kuna wale wachawi wanaonyeshwa kabisa, hapa ndo namroga mtu mama, ndo nalipwa vile. Barakallahu fik. Kaelewa. Tumswalie Mtume Muhammad. Umeelewa? Ndio hivyo. Kwa hiyo tutoeni sawa sawa. Lakini cha pili, mwanadamu mjanja sana kiakili, kwa sababu anaona akimwambia Mungu nicheleweshe ili nikaswali sasa hivi, ndio unakufa sasa hivi, unaambia Mungu nicheleweshe ili nikaswali, yaani baki masaa mangapi kufika alasiri? Mungu ambia usitishanie wewe, mpaka masaa matatu njoo hapa. Wala hatosema Mungu nicheleweshe ili nikahiji. Huu mfungo ngapi? Mfungo 8. Na hija watu wanahiji mfungo ngapi? Mfungo 3. Ambaye usicheleweshe miezi yote hiyo, njoo huku. Wala hataji Ramadhani, nicheleweshe ili nikafunge. Umeelewa? Basi hata swala mzee hahitaji, nicheleweshe ili nikaswali, ataambia udhu wenyewe una mpaka ukatawadhe, ushotawadha uadhini, ushamaliza kuadhini ukimu, uelekee kibla, utatuchelewesha. Lakini anachagua sadaka kwa sababu haitaki muda, haitaki udhu mzee, haitaki kuelekea kibla, haitaki chochote. Hivi vilivyokaa mimi nikitoa sadaka sinaangalia huku kibla kiko huku, napata kama huyu Muhammad alivyonipa hii, na yeye kapata, ilhali kaangalia huku. Hakuna kutawadha, hakuna kusubiri adhana, hakuna chochote. Ndio wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Dua zote Mungu kimwomba anakukubali, ila hii anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, haikubaliki, njoo huku tutaonana huku. Mwenyezi Mungu atujalie tuyakubali haya na tuyafanyie kazi. Sasa hivi ni harusi na kuna mabwana harusi wawili. Umechukua details zote? Mabwana nitizameni sasa, ndio mnaenda kuoa hivi. Mna swali? Juzi nilikuwa naozesha pa muuliza bwana harusi, una swali? Akasema mtihani mkubwa. Nikamwambia unaenda kukutana na mtihani sio wa kawaida. Mna swali? Swala lazima. Mna swali? Haya sawa. Tunakumbushana tu kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu mwema sana sana, lakini Mama Aisha anasema ilikuwa utata wake unaonekana unapofika wakati wa nini? Wa swala. Anasema kunna ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam nuhadithuhu wa yuhadithuna wa nadhakuhu wa yudhikuna hatta idha ma ja'at sala qama ilaiha ka'annahu la ya'rifuna wa la ya'rifu. Alikuwa hivyo. Sasa nataka niwaambie mabwana, ili jambo lenu kubwa sana, jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Jambo hili linataka takwa, sawa eh? Na mkamkabidhi Mwenyezi Mungu nyumba zenu. Bahati mbaya sasa hivi mabwana harusi wengi nyumba anajikabidhi wao. Kumkabidhi Mungu nyumba, ukahakikisha ile nyumba Mungu ndo anaitawala. Namna gani Mungu anaitawala? Kila anachokitaka Mungu kifanyike ndani na asichokitaka Mungu kisifanyike, kuanzia wewe mwenyewe, mkeo, sawa sawa. Ehe, alafu nawapa zawadi, kwa sababu mkienda kule mnaenda kuzaa. Semeni amin, semeni amin. Raha ya ndoa maana upate watoto.
Sasa ukishafika ule wakati isiwe tena ndo unaingia na mabusu. Hasa leo kaangalie sana leo. Sawa? Leo kaingie na dua. Sawa? Allahumma Allahumma bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaktana. Kwamba bismillah inaanza ili jambo, Mungu niepushe mimi na huyu mwenzangu shetani, lakini kile ambacho utakachokijalia hapa utakachotupa ambaye ni mtoto pia naye muepushe na shetani. Itakuwa nyewe mko salama na mtoto wenu atakuwa kama Walidi. Semeni inshallah. Dua hiyo. Na mkifika tu namfundisha mkeo. Juzi niliulizwa, sasa mume akisema hivyo mimi naitikiaje? Mnasema wote Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, inshallah. Sasa siku ile anamuozesha Fatima binti Rasulillah, alimwambia maneno mafupi, na mimi niwaambie ndugu zangu, yatawasaidia sana. Hapo kuweni serious na kuwepo kama alivyomwambia Mtume Saidina Ali. Alimwambia hiya laka ala an tuhsina suhbataha. Bas khalas, hiya laka ala an tuhsina suhbataha. Ambia huyu Fatima nakupa Ali ni wako, ni lakini kafanye kazi ya kufanya vizuri urafiki wake, yani akawe rafiki yako. Umeelewa eh? Leo ndoa nyingi zinavurugika kwa kuiacha sunna hii ya Mtume Muhammad. Hakuna urafiki baina ya mume na mke, kuna kama kamanda na nani sijui hivi, chini ya yule anaongozwa na kamanda anakuwa na kuruti. Mkawe marafiki. Wewe una haki zake, wewe una haki zako kwake, mna haki zako, lakini mna wajibu. Kazitafuteni haki zenu kwa kutekeleza wajibu wenu. Sasa hapo kwenye wajibu hapo, sijui kama mnaujua wajibu wako. Sawa? Mimi ndo senior katika jambo hili, nitafute nitakuambia wajibu wa mume ni nini kwa mke. Basi atakupenda sana na haki zako zote utapata, lakini baada ya kuwa unatekeleza wajibati zako. Semeni inshallah. Semeni la mwisho, mnaenda kuwaoa binadamu, hamwendi kuoa wanyama.
Inshallah.
Binadamu ni tabia, na kila binadamu duniani anakuja na tabia zake. Wewe una tabia zako, una tabia zako, mkeo hana, mkeo hana. Kwa hiyo usiende kugombana juu ya jambo hili. Wewe nenda kazirekebishe rekebishe. Lakini kuna tabia wanawake wote wanayo, wote, kila mwanamke ana tabia hiyo. Mwanamke ana tabia ya usununu, kununa nuna, kukereka kereka. Kama unamuoa mwanamke alafu unakaa naye wiki nzima hajanuna, kuwa na wasiwasi, inawezekana mwanamume mwenzio huyo. Umeelewa? Maana tena sio ananuna na wewe unanuna, wote mtakuwa wake ndani ya nyumba. Sasa mmoja mke mkubwa, mwingine mke mdogo. Sawa? Akinuna wewe usinune. Sasa hiyo ndo tabia yake. Tafuta kitu umchekeshe. Sawa sawa? Sio unanuna. Kuna watu wananuna. Siku moja kuna rafiki yangu alikuja hapa na bunduki na hela, nikamtafute mtu anayeweza kuua, kisa tu mkewe kafaje? Kanuna. Amesichangwaru. Kwa hiyo msinune. Umeelewa vizuri? Mkae katika maisha ya urafiki inshallah khair. Semeni inshallah. Mwenyezi Mungu atawasaidia. Naanza huku. Huyu bwana ndio Salim Salim Juma Waziri. Unamuoa Rahma